Tolewa kwa walimu wakuu na wanafunzi dhidi ya visa vya udanganyifu katika mitihani hiyo. Ilani ikizidi kutolewa kwa wale watakaopatikana na hatia kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kufikia sasa ni mwalimu mkuu wa shule moja huko kaunti ya Narok ambaye amesimamishwa kazi na naibu wake kuchukua nafasi yake kusimamia mitihani hiyo kufuatia tetesi za kukiuka taratibu za KNEC. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti hiyo ya Narok Apollo Puko ametoa hakikisho kwamba mitihani hiyo haitavurugwa kwa njia yoyote, watahiniwa na walimu wakitakiwa kufuata taratibu zilizotolewa na Tume ya Kitaifa ya Mitihani KNEC.
The security personnel are already they have been briefed, they have been adequately reminded of what their responsibility is, and we are in this is a national exercise to discharge our mandate.
In the morning, we received a number of officers from the ministry headquarters and KNEC, and they had a talk with the security personnel and also the center managers. And in their briefing, I know there was some two institutions that they mentioned that the center managers were to be replaced. But so far, we have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the KNEC regulations as far as the management of exams are concerned.
Unasikiliza 89.9 Busia Bora FM.
Huku visa vya dhuluma za kijinsia vikiripotia kupungua katika jamii, wito umetolewa kwa wanaume kujumuishwa kwenye mijadala za taifa ili kupata suluhisho la kudumu. Kulingana na Catherine Kaiyaro ambaye ni naibu mkurugenzi wa idara ya jinsia kwenye serikali kuu, wanaume wengi wanadhulumiwa na kusalia kimya kwa misingi ya mila na tamaduni.
We urge men to please speak up because you keep quiet and you assume that things are okay. Have that support system in place, men engagement that we have just come up with programs that men come in as beneficiaries and as well as our allies in terms of gender equality and women empowerment. So we encourage men, please, let's change this attitude, let's change our culture and beliefs to ensure that our voices are into consideration in terms of planning, even programming of our activities. And I'm glad that we embraced even the two concerned committees, both on men engagement as well as the one on gender and climate change, to just see how well we can push towards the same direction in terms of implementing the different activities that we have in place.
Aidha, Kairo akiongoza jukwaa la wanaume na kusimamia shughuli ya kubuniwa kwa mikakati maalum ya kukabiliwa na dhuluma za kijinsia kwenye kaunti ya Busia, amerai mashirika ya kijamii na washikadau mbalimbali kuwahusisha wanaume kwenye mikutano na baraza ili kuwapa nafasi ya kutoa maoni ya kuhusiana na dhuluma za kijinsia.
At how men engaged in this journey of gender equality and issues of equality. Some of the challenges that we experience that might need to be addressed, so we are not limiting ourselves, but we just want to be broad and cover as much as possible. The participants are very active and really hands-on on whatever they are doing in terms of mitigation of climate change and adaptation, for instance, issues of men engagement and the different areas that they are already working on.
Hii imekuwa ni taarifa ya habari tuliyoandaliwa na mwanahabari wetu Elias Iteba. Shukran Elias Iteba kwa kina cha taarifa hiyo.
Unasikiliza 89.9 Busia Bora FM.
Na tusonge mbele ambapo mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya ametoa wito kwa kina mama kutumia vyema pesa walizopokea kutoka kwa mchango uliofanywa na viongozi mbalimbali mwezi mmoja uliopita. Akizungumza katika taasisi ya huduma za vijana kwa taifa ya Achie Chakara NYS katika eneo bunge lake la Teso Kaskazini, Kaunya amesema kuwa tayari wanachama wa vikundi vyote vilivyopokea pesa hizo wamepokea mafunzo maalum jinsi ya kuwekeza vikamilifu katika biashara zao kutoka kwa wataalamu, huku akiwataka wote walionufaika kutia bidii ili kuboresha maisha yao.
Chukua muda wiki moja tuweke mipango kabambe kuhakikisha kuwa kina mama wanapatiwa elimu
Kauli hiyo imetiliwa mkazo na mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Busia, Rosa Amoit, ambaye ameshauri akina mama kujiunga katika vikundi ili waweze kunufaika kimaendeleo.
Ninaomba wamama ambao wamepata hizi pesa tuianzeni kwa miradi ambayo tumekuwa nazo katika jamii zetu, ambayo itatusaidia kujenga vikundi na pia kwa familia zetu. Na ninaomba wale ambayo wajiunga na vikundi mtoke kwa wingi, ili ya kwamba pia muwe na vikundi na muweze kutembea na wamama wenzenu ili mpate kufanikisha mambo.
Unasikiliza 89.9 Busia Modern FM.
Na tukisonga mbele katika kaunti ya Bungoma ni kwamba huku baadhi ya viongozi wa kisiasa humu nchini, hasa eneo la magharibi mwa Kenya, wanapoendelea kukosoa hatua ya baadhi ya viongozi waliotembelea boma ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa ajili ya tamaduni baada ya hafla ya mazishi yake kwa kupeleka mifugo na mali ingine.
Lakini
Sasa baadhi ya viongozi katika kaunti ya Bungoma wamekashifu tabia ya wanasiasa hao. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na kina cha taarifa hiyo.
Viongozi hao wakiongozwa na Daktari Abraham Wamukeli wanahoji kuwa hatua ya wanasiasa hao ya kutembelea boma hilo, akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na gavana wa kaunti Bungoma Kenneth Lusaka haikuwa hatua ya kukosolewa.
Eh? Engoma siko lakini sina sina.
Mimi nataka kushukuru sana Mheshimiwa Wetangula, Gavana Lusaka, kuwa na maono kwamba baada ya kifo cha Mzee Raila, Mheshimiwa kwenda na kufanya Raila na timu yake walifanya kwa mzee wetu marehemu Elijah Masinde.
Eh, hawa.
Na kwa hivyo wale ambao wanafikiria alifanya vibaya wamekosea sana. Hakuna mkazi kando na Mheshimiwa Ken Lusaka.
Ubona mimi yokujiriro.
Wakati Masinde akafanya vile alifanya, na huyu Mheshimiwa Lusaka alienda kufanya vivyo hivyo, kurudisha mkono.
Maybe
Hakuna kitu ambacho mnatakana kuwa na wasiwasi nacho.
kabisa kanabu ya bulayi.
Kama alienda, na inaweza kuwa kwamba anaweza kupata nafasi ya kuwa president wa nchi kama Ken Lusaka au kama Mheshimiwa Wetangula.
Kudiscuss topic yetu hapo ne yani topic hapo neyo tofauti
What's wrong with that? Na wale ambao walienda pia hatuwezi kumlaumu, mlikuwa mnafanya kulingana na roho zenu.
tofauti yomukhasi
Hapo hakuna mtu ambaye anatakana kusema amejipatia marks au kitu kama hicho. So kelele hizi ambazo nasikia hazitakani kuwa katika eneo hilo.
Sema kwamba ipo haja kwa viongozi kushirikiana badala ya kutupiana cheche za maneno kila mara.
Busiani anakutebe swali eh sayi khunyola nawe nochaka khulia da
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
notamala maybe mwicha wange eh baliwo khandi
Shukran Jeremiah Wekesa kwa kina cha taarifa hiyo.
womundu wamberi ne baliwo bafukiranga khukhola nomundu
Unasikiliza 89.9 Busia Modern FM.
Na tusalie kule Bungoma ambapo mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa baada ya genge la vijana kuvamia jumba moja la burudani linalomilikiwa na mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga katika eneo la Musese.
weche bakusakuyewo kila khulia da naliwo sa ochaka nokhupira mundu nafwanile amakhulumia wanange
Kisa hicho kinakisiwa kuhusishwa na siasa za uchaguzi mdogo eneo la Chwele Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Kwa mujibu wa meneja Geoffrey Kitutu, genge hilo la vijana lilikuwa na nia ya kuharibu biashara hiyo, akisema kwamba wamepata hasara ya mamilioni ya pesa, huku akitaka uchunguzi wa haraka kufanywa na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika.
yani nalafadhali
Mkewe Majimbo Kalasinga ameghadhabishwa na tukio hilo, huku akitoa wito kwa vitengo vya usalama kuipa familia yake ulinzi, akisema kuwa vijana hao walitishia pia kufika katika boma lake.
Ebisa muno
Wakaingia jikoni, wakang'oa kila kitu, hiyo chakula wakabeba, wakapasua vioo, wakaiba vitu, wakachukua TV, wakachukua viti, wakachukua mali zaidi ya 1,800,000 ambayo wakaassault staff yetu, wakawaumiza, wakachukua vitu, wakaondoka.
sikhukhutuma lakini otumire akili yao.
Lakini vile hawa vijana waliingia ndani, tuna kikundi ya pili ilikuwa inashauriwa ama kupewa masharti na mtu anaitwa Robosi. Polisi wetu wa Chwele wafanye uchunguzi wa haraka na wasifanye uchunguzi kulingana na masharti ya mtu fulani.
Tumeingiliwa na goons hapa ndani. Nao goons wakati waliingia, walianza kwa kurusha mawe. Wakati waliingia wakaanza kupasua pasua vioo, wakatuharibia mali yetu hapa ndani, wakaiba vitu kwa jikoni, wakaiba TV, wakaiba pool, wakabeba na pesa za ndani, wakanibia stock yangu nilikuwa nimeweka na ikachukuliwa.
Aidha, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wanataka usalama kudhibitiwa, wakisema kuwa kura za uchaguzi mdogo eneo hilo zimechangia utovu wa usalama.
Mimi ni jirani ya mheshimiwa. Mheshimiwa ako juu na mimi niko chini. Sasa nilikuwa
Na kwingineko, msaidizi wa rais Farouk Kibet aliongoza baadhi ya viongozi wa magharibi kumpigia debe mgombea wa kiti cha ubunge cha Malava kwa tiketi ya chama cha UDA David Ndakwa. Wakizungumza na wafuasi wao huko Malava, waliwalaumu wapinzani kuwa wanajihusisha na siasa za mgawanyiko na kuwahimiza wakazi wa Malava kujitokeza kwa wingi na kumchagua Ndakwa mnamo Novemba 27. Ndakwa awali aliungwa mkono na wanachama wa chama cha ODM wakati wa mkutano wa wajumbe ambapo aliwaahidi kuwatumikia wakazi wa Malava kwa bidii.
Nyinyi mnasema mnapenda majirani ama mnachukia? Wale wapinzani wanazungumza kiholela, ati ya hoja hazikuja ama nikuje ama nisikuje, washindwe wasishindwe. Mimi nataka sauti kutoka Malava, washindwe wasishindwe.
Tumeamua kwa kauli moja vile Baba Raila Amolo Odinga alikuwa ametuelekeza ya kwamba tuwe kwa broad base, na leo wana ODM wameamua ya kwamba Mheshimiwa David Ndakwa ndiye atakuwa mbunge wetu.
Nachukua mapumziko mafupi mpenzi msikilizaji, kisha nitarejea na habari rubaa kimataifa. Naam, karibu tena. Na kwenye rubaa ya kimataifa ni kwamba serikali ya Peru imesema imevunja mahusiano ya kidiplomasia na Mexico kwa kuwa nchi hiyo imempa hifadhi waziri wake mkuu wa zamani. Waziri huyo mkuu wa zamani Betsy Chavez anachunguzwa kwa madai ya kuhusika katika jaribio la mapinduzi la mwaka 2022 lililofanywa na rais wa zamani Pedro Castillo. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya kigeni wa Peru Hugo de Zela, mbali na kumpa hifadhi Chavez, serikali ya Peru imechukua hatua hiyo kwa kuwa Mexico imekuwa ikiingilia masuala ya ndani ya nchi hiyo. Aidha, Peru ilimfukuza nchini humo balozi wa Mexico baada ya Mexico kumpa hifadhi mke wa rais wa zamani wa Peru Pedro Castillo na watoto wake.
Bible inasema the first
Aidha, Castillo anakanusha mashtaka ya kufanya jaribio la mapinduzi akisema kuwa hakubeba silaha dhidi ya nchi yake kwa sababu jeshi lilikataa kutii amri zake.
time ndio tunafanya lakini oludalo lwa syokhulondana lwa mberi ndio silakira obunyumba yokhubiri, syokhulondana lwokhubiri ndio silakira wiche.
Sikiliza 109.9 Busia Boda FM.
Naam, kufikia hapo mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha muktasari awamu ya saa 7. Awamu ya saa 8 nitarejea na habari zingine japo kimuhtasari.
Yani khubona khulondana lwa mberi khubone kata lunch time otakwa jioni nobona akhupesani, lakini mbere saa 7 oyakha khulondana lulondakho awo
Mimi ni Collins Imito, unaendelea kusikiliza Busia Boda Radio huku sakasaka ikiendelea. Kwa heri kwa sasa.
Habari za Busia.
paka wosesesani oludalo lwa mberi okhole obusafi bwinyumba wosakhe esani olio okhubiri obunya ndio omanyire mbu lano wosesani wodekha byao niwongeza khandi wosia inzu yindi kama kosakha engo ebyokhutaru byokhutaru wafunye.